Sean Kale Carter alizaliwa tarehe 4 Disemba mwaka 1969. Ni msanii wa hip hop na mfanyabiashara kutoka nchini Marekani. Anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Jay-Z ama wengi humuita Jigga, jina lake la utani. Huyu ni afisa mkuu wa zamani wa Def Jam Records na Roc-A-Fella Records. Pia ni mmoja kati ya wanaomiliki klabu ya The 444 Club na New Jersey Nets. Huyu ni mmoja kati ya wasanii na mjasiriamali wa hip hop wa Marekani mwenye mafanikio makubwa duniani na Marekani yote kwa ujumla kwa kuuza nakala zaidi ya mamilioni ya pesa nchini Marekani na duniani kote. Alipokea tuzo ya Grammy kadhaa kwa kazi zake za kimuziki. Pamoja na kuwa na mafanikio yake makubwa ya kimuziki, Jay-Z anafahamika zaidi kwa kujihusisha na masuala ya ugomvi baadhi ya wasanii wengine ambao wanafanya hip hop. Na miongoni mwa ugomvi mkubwa uliokuwa unajulikana na watu wengi duniani ni ule wa yeye na rapa mwenzie wa mjini New York Bana Press Nas ambao ulikuja kusuluhishwa mnamo mwaka 2005. Jay-Z alitoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Reasonable Doubt aliyopewa sifa na Rolling Stone kama albamu yake ya 248 ikiwa kama albamu kali ya mwaka na kupokea nakala zaidi za 500. Albamu yake iliyompa sifa zaidi ni ile ya The Blueprint iliyoandikwa siku mbili tu basi na kutoka siku ya pili yake ikawa tayari ipo sokoni. Na baada ya kujitangaza kwamba anastaafu muziki mnamo mwaka 2003, alirejea tena kazini mwishoni mwa mwaka 2006 na albamu yake ya Kingdom Come ambayo iliuza kopi 680,000 katika wiki ya kwanza na kuifanya iwe albamu yake ya kwanza iliyofanya mauzo ya juu kabisa katika kipindi cha wiki ya kwanza. MTV wamemuita kama msanii wa kwanza katika orodha ya MC wao karne hiyo. Mnamo mwezi wa Aprili 2008, Jay-Z ameripotiwa kwenye Veji kwamba ameingia ubia na Live Nation kwa kasi ambayo ilikuwa ya ajabu sana, yaani kwa kiasi cha pesa zipatazo dola za Kimarekani 150, ambapo ni miongoni mwa mikataba mikubwa sana na ghali kwa wasanii ambao waliweza kufanya kipindi hicho waliwahi kuungana na miaka hiyo au na msanii huyo Jay-Z. Tunafahamu Jay-Z amemuoa Bi Beyonce Knowles mnamo tarehe 4 mwaka 2008 na mpaka leo hii mapenzi yao bado yanadumu na tumeona kwamba mapenzi yao yapo moto moto kabisa. Ni masuperstar ambao wanapendana na masuperstar ambao wameishi miaka mingi mpaka leo hii. Hiyo ni historia fupi ambayo inazungumzia Jay-Z ama wengi humuita Jigga. Mimi naitwa Michael Valo, nikumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili uwe wa kwanza kupata update zote tu pale pindi Barron Media tunapokuwa tunaweka video zetu. Asante sana.